Kwa jina naitwa Deborah Jackson Mwangalika,
Ni mkazi wa wapi?
Mbeya.
Sawa. Pengine Debora, utuambie una watoto wangapi?
Nina mtoto mmoja.
Anza sasa, nina mtoto
Nina mtoto mmoja ambaye ndo Steven.
naitwa Steven nani?
Steven Shabani Juma.
Sawa, mengi tumeyasikia kupitia mitandao ya kijamii, lakini leo tumefika hapa mkoani Mbeya kwa ajili ya kushuhudia na kuzungumza nawe. Pengine tungetamani kujua mengi zaidi kuhusu Steve. Tueleze ukiwa kama mzazi wake.
Steven ni mtoto ambaye alianza kuumwa 2019, alianza kuumwa kifua, lakini baada ya 2021 akagundulika kuwa na tatizo la mapafu. Wakatuambia kwamba anatakiwa aishi kwa mashine. Steven amezaliwa 2012, lakini tatizo la kuumwa ameanza akiwa na miaka 7, ambayo ilikuwa ni 2019 nikiwa mkoani Morogoro. Alianza ghafla tu kukohoa. Nilizunguka na Steve miaka miwili sikujua shida ya mtoto wangu. Lakini niliporudi tena Mbeya, hospitali ya rufaa Mbeya, wakampokea, wakaanza kumpima Steve. Baadaye wao wakijua ni anti-TB, lakini baadaye waliendelea kumfanyia vipimo, wakaja kagundua kwamba ana shida ya mapafu. Japo hospitali ambayo wao wakijua kwamba labda ana shida ya pafu moja, lakini bado wakaendelea kumpima wakakuta ana shida ya mapafu yote mawili. Ambapo walikuta kwamba akienda Muhimbili wanaweza kumfanyia operation, Steven mapafu yake wakambadilishia. Lakini Muhimbili ilishindikana, wakatuma vipimo kwenda India. India wakashauri atumie mashine kwa sababu ilikuwa ni changamoto kumtoa mapafu yote mawili, ilikuwa haiwezekani.
Hiyo mashine ambayo mmeshauriwa itumiwe ni mashine aina gani?
Anatumia concentrator ambao nilianza nayo mwaka juzi. Alipata pia msaada kwa watu tu ambao wanajiita wananzengo, walimnunulia ile concentrator. Nitegemea kwamba Steve kwa ile concentrator anaweza kaishi tu, lakini bado akahitajika na mashine nyingine ambayo anaweza katoka nje kwa ajili apate hewa ya nje, kwa sababu alikaa mwaka mzima hajaitoka nje. Ambapo nilipokaa hospitali ya Rufaa Mbeya, nilipopata msaada hiyo concentrator, nikaendelea kukaa pale. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa ametoka Njombe. Alipofika pale kusikia taarifa ya habari kwa Steve kwamba ni mtoto ambaye hawezi kuishi bila mashine, madaktari kama tushauri pia apate mashine hiyo ya nje. Huyo mama ndiye aliyeniunganisha na Lulu Nation.
Sawa, tukibaki kwa Steve, mashine anayotumia pengine inatumia umeme ama inatumia nishati gani?
Natumia umeme ambao umeme kwa siku ni shilingi 5,000.
Na endapo umeme kama hakuna,
Umeme ukikatika ndio hiyo mashine aliyomnunulia Lulu Nation tunampeleka rufaa. Pale anatumia mashine za pale, ikishindikana kabisa anatumia mitungi.
kwa maana mitungi ya gesi.
Yeah.
Na Steve anasoma?
Steven hajasoma toka 2019, lakini amebahatika kumpata mwalimu mwezi wa 8 mwaka huu ambaye anamfundishia nyumbani.
Kwa hiyo ameanza darasa gani sasa? Maana hajasoma kwa muda mrefu.
Steve alikuwa alivyokuwa hospitali, walimu walikuja walimsimamia mtihani pale wa darasa la kuingia darasa la 3, akafanikiwa kuingia darasa la 3, na mwaka huu pia mwalimu aliyemsimamia nyumbani bado amefanya mtihani wa kuingia darasa la 4.
Kwa hiyo kwa sasa anaingia darasa la 4. Sawa, pengine mazingira ambayo mnaishi ni yapi? Ni nyumba ya kwenu, mmepanga ama kwa jirani ama ni wapi?
Nyumba tunayoishi, dada Lulu Nation alivyonunua mashine bado alitutoa rufaa akatupangishia chumba kwa mwaka mzima. Lakini baada ya kutoka rufaa bado Steven changamoto yake mashine zake ndio hiyo umeme wa shilingi 5,000 kila siku. Ambapo dada Lulu bado aliendelea kumhudumia Steve toka mwezi wa 3 mpaka leo.
Na kwa upande wako unajishughulisha na kitu gani pengine ambacho kinaweza kukuingizia kipato kwa ajili ya kumudu gharama za umeme?
Kwa kweli mimi kipato changu ni kidogo. Nilikuwa nyumbani nauza tu maandazi ambao siwezi kununua umeme. Lakini Lulu ndo aliyekuwa anamlea Steve na followers wake.
Kuna wakati tulisikia kwamba ulishawahi kufanya biashara kuuza maji hospitalini kwa ajili ya kuweza kumhudumia mtoto wako hadi hapo misaada mingine ilipokuja. Hili lina ukweli kiasi gani?
Ni kweli nilivyokuwa rufaa mimi, kwa sababu nilikuwa sina ndugu, nilikuwa nauza Pampers, maji, sabuni. Ndizo nilikuwa nauza pale rufaa, nilikuwa napata hela ya kula na mtoto wangu. Japo mahitaji makubwa nilikuwa siwezi kumhudumia.
Sawa, na pengine kwa sasa msaada gani ambao umeupata kutoka kwa wadau mbalimbali akiwemo huyo Lulu Nation ambaye umemtaja?
Namshukuru Mungu nimepata nyumba. Ndicho nachomshukuru Mungu sana. Mimi kwa mimi singeweza kufanya hivyo. Watanzania ambao wameshikamana na dada Lulu nawashukuru sana. Pia namshukuru sana Lulu na familia yake kwa kunilea. Kwa sababu hata umeme pia ametumia gharama nyingi kumhudumia Steve. Siwezi kusema ni gharama kiasi gani, lakini kwa mahesabu ya haraka inaweza kufika hata milioni 5. Kwa miezi tu hiyo tuliokaa, followers wake akiwa ananunua umeme, na watu ambao pia walikuwa wakiguswa kwa kupitia Lulu Nation wananipigia simu, wanamjulia hali Steve. Na wengine nilikuwa sio mpaka dada Lulu awakumbushe kuhusu swala la umeme, walikuwa wanatuma umeme. Nashukuru sana. Mungu awabariki.
Sawa, na kwa upande wa serikali pengine tangu wakati Steve anabainika na matatizo hayo iliweza kukusaidia chochote?
Namshukuru Mama Tulia, aliweza kunisaidia kipimo cha mtoto wangu ambao sisi kama familia tulishindwa kutoa. Haitoa 200,000 ambayo ndo alipima Steve kipimo pale rufaa. Ndipo iligundulika shida. Mama Tulia hakukata tamaa, alitegemea kwamba Steve anaweza kwenda Muhimbili, ambapo bado alitaka kujitolea kumsafirisha kwenda naye Muhimbili. Lakini ilivyoahirishwa, Mama Tulia alirudi tena kuja kumsalimia mtoto wangu pale rufaa na kunipa usia kwamba Steven niendelee tu kumpambania, pengine Mungu anaweza kaja akamfungua.
Sawa, wengine wanaweza kuwa wanajiuliza kwa muda huu kwenye mihangaiko yote hii wanakuona uko peke yako Debora. Vipi kuhusu mzazi mwenzio?
Baba Steve yupo na anaendelea kumhudumia mtoto wake.
Yeye anajishughulisha na nini?
Baba Steve alikuwa hana kazi, alikuwa Dar es Salaam. Alivyokuja Mbeya toka mwezi wa 9 mwaka jana, alimkuta mtoto wake ana hali mbaya sana. Lakini aliendelea kupambana pale rufaa akiwa anakaa na mtoto wake, japo alikataa kufanya kazi yote ile. Ila alikuwa pembezoni ya mtoto kila muda. Baadaye mbunge alivyotoa kipimo, Baba Steve bado alikuwa pamoja nasi. Kwa sababu hata ukimshauri aende akatafute kazi akawa anasema siwezi kufanya chochote, kwa sababu naye kipindi hicho alikuwa na hali mbaya. Mimi nilikuwa sijui kwa sababu huko Dar es Salaam amekaa, tulikuwa tuko pamoja. Lakini alikuja na hali mbaya. Lakini bado aliendelea kupigania kupambana na mtoto wake mpaka leo. Nashukuru Mungu wale walionunua ile mashine kubwa, kati ya mmoja ndo aliyemtafutia kazi, ambayo kazi ni koka. Kwa anakuwa anasambaza hizi soda.
Sawa, ukiondoa yote ambayo umetueleza, changamoto gani ambazo unakabiliana nazo wakati wa kumhudumia Steve tangu pale alipobainika na tatizo?
Changamoto ni kubwa. Moja kabisa ni kukatika umeme. Hapo unaweza kukatika umeme, yaani sema kwa binadamu, yani kuhangaika naye Steve hauwezi. Lakini namshukuru Mungu madaktari pia ambao walipambana na shida ya Steve. Kuna muda inafika unaweza kukatika umeme, mitungi hakuna, lakini madaktari wanajaribu kwa njia nyingine kumuokoa maisha yake. Namshukuru Mungu kwa hilo. Pia na mimi sijasoma shule, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa amenipa uwezo na kumhudumia Steve nikiwa nyumbani. Naweza nikamhudumia mashine zake zikiwa zimeharibika. Pia na baba yake ana uwezo wa kusafisha mashine, japo tuliambiwa mainjinia wanatakiwa wasafishe zile mashine kwa siku 3, kila baada ya siku 3 inatakiwa isafishwe. Na ile mashine kubwa inatumia maji. Maji lazima ununue dukani uweke mle. Pia namshukuru Mungu kwa kunipa hicho kipawa kuweka hayo maji kwenye hiyo mashine.
Na vipi swala la kuhamishahamisha ile mashine kutoka upande mmoja kwenda mwingine, hakuna athari zozote?
Hakuna, ni umakini tu wa kufanya haraka. Yule unavomchomoa pale, nyingine inakuwa tayari imeshawashwa.
Kwa majina naitwa Shamsa Masi, ni mkurugenzi wa Lulu Nation Foundation. Leo nipo jijini Mbeya kumkabidhi kijana Steve mwenye shida ya mapafu nyumba.
Naam, pengine wengi wangetamani kufahamu huyu Steve ana changamoto gani na imekuwaje mpaka kamkabidhi nyumba.
Okay, kwanza Steve nilitumiwa picha zake na maelezo kwamba amelazwa hospitali ya Rufaa Mbeya na amesharuhusiwa kutoka hospitali, lakini mapafu yake yamefeli na anatumia mashine anatumia umeme kupumua, na ile mashine inaingiza umeme direct. Ina maana ni mtoto ambaye hawezi kutoka hata nje akiwa mzima bila mashine. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilikuja Mbeya na nikaenda hospitali nikamkuta mtoto pale amekaa miezi 8. Mamake alikuwa anafanya biashara za kuuza maji tu mle ndani hospitali. Kwa hiyo pale wanahitajika kutoka hospitali, hawana mashine nyingine ya kumsupport zaidi ya ile mashine moja. Kwa hiyo nilichofanya mimi nilirudi kwa Watanzania na wasio wa Tanzania ambao ni followers wangu wa Lulu Nation. Nilirudi nikawaelezea changamoto ya Steve, tukakubaliana tumtafutie mashine. Tunamshukuru Mungu tulimpatia mashine ya kuchaji hii ndogo ambayo anayo. Baada ya hiyo mashine nikarudi tena Mbeya nikamletea mashine na tukamchangia pesa ya kupanga nyumba, tukampangishia chumba kimoja, tukamlipia mwaka mzima. Kwa hiyo changamoto bado iliendelea kwa sababu Steve anatumia umeme wa 5,000 kwa siku na mama yake hana biashara yote anayofanya kwa sababu hawezi kutoka mbali na mwanae kutokana na changamoto za mwanae. Kwa hiyo nilichofanya nikarudi tena kwa Watanzania kuwaomba tufanye namna kwa sababu ya huyu mama na huyu mtoto. Kwa hiyo moja kwa moja tulikubaliana na Watanzania kwamba tuanze kwa kununua kiwanja, then kama kuna uwezekano wa kumjengea hata chumba kimoja ili wakae kwao yeye na mama yake. Nikarudi upande wa pili, Steve ni mtoto wa kiume na sasa hivi ni mkubwa, huwezi kumjengea chumba kimoja akae na mama yake. Kwa hiyo nirudi kwa Tanzania tukapata kiwanja, tukanunua kiwanja, tukarudi kwa hizo hizo sadaka zao shilingi 1000, 2000, 5000, tumeweza kumjengea Steve nyumba ya seble na vyumba viwili, chumba kimoja kikiwa ni master ambacho cha Steve ambao ndo tumemkabidhi leo.
Ni nyumba yenye thamani ya shilingi ngapi pengine?
Nyumba ya Steve tumejenga kwa milioni 17 na change kidogo.
Na wewe tatizo la Steve libaini mwaka gani?
Tatizo la Steve nilibaini mwaka huu mwezi wa 3.
Na unaposema umerudi kwa Tanzania kupitia followers wako, ni kwenye jambo gani pengine, au followers wapo kwenye kitu gani?
Mimi ni mkurugenzi wa taasisi kama unavyojua, lakini mimi fund nyingi nafanyia online kwenye mtandao wangu wa Instagram, ambao naamini Mungu amenipa kibali kupitia followers wangu. Na sio Steve tu, nimesaidia watu wengi sana sana. Ukiingia kwenye page zangu utaona tushamlipia mtoto kwenda India, mtoto alizaliwa na shida anatakiwa kwenda India, tukamchangia milioni 25 akaenda na kurudi. Kwa hiyo ni watu wengi, yani Steve ni mfano tu wa wale ambao nimewasaidia, lakini nimeshasaidia watu wengi. Kwa sababu nilianza kusaidia mwanzo nilikuwa sijitangazi. Lakini baada ya kuona kwamba watu mwitikio, watu ni wengi wana shida, ikabidi nirudi sasa kwa watu ambao kila ambaye anaguswa kusaidia, tuungane nao tusaidie hao watu ambao wanatuhitaji.
Na kwa mashine ambayo anaitumia Steve ni ya kununua ama imetolewa bure pengine na hospitali ama na taasisi?
Hii mashine ndogo tulinunua sisi, taasisi ya Lulu Nation Foundation, na hii kubwa Mama Steve anasema kuna wanafunzi wa pale hospitali walichangisha wakanunua.
Na wito wako ni upi sasa kwa Watanzania na watumiaji wa mitandao ya kijamii kwa ujumla?
Wito wangu kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii ni kwamba inawezekana. Wao wanatakiwa watusupport, wanatakiwa watuunge mkono, wasituharass. Tunapokea comment nyingi, lakini kwa kuwa tumeamua kusimama na hao watu ambao wanatuhitaji, sisi tunaamua kusimama na watu. Kwa hiyo nilikuwa nawasihi au nawahamasisha au nawaomba kwamba watuunge sisi mkono. Hii kazi sio ndogo kama wanavyofikiria. Watuunge mkono. Sisi pia sio kama tunasaidia, pia tuna ndugu zetu ambao wana shida, lakini tunaamua kusaidia kutokana na jinsi tunaguswa. Kwa hiyo tunaomba watuunge mkono na watu support. Wasitukomentie comment za kutukatisha tamaa, bali watupe moyo tu.
Na pengine unafikiri ni wakati sahihi sasa kwa serikali kutupia macho kwa watu wanaoendesha akaunti hizi ambazo zinasaidia watu wenye matatizo mbalimbali katika jamii?
Serikali inatupia macho kwa sababu sisi tunaungana na serikali. Kwa sababu sisi tukianza kusaidia jamii tunaanzia chini kabisa kwenye uongozi wa chini, serikali za mitaa, wajumbe. Kwa mfano tukijenga nyumba, hii nyumba imesimamiwa na mjumbe, nini, mwenyekiti wa serikali za mtaa. Ndio amesimamia mwanzo mpaka mwisho. Na pia sehemu zote ambazo tumepita. Hii ni nyumba yangu ya pili kukabidhi. Kwa hiyo hata nyumba ile nyingine tulijenga Bagamoyo, Ni mwenyekiti wa serikali za mitaa ambaye ndio serikali. Kwa hiyo mimi naamini kwamba serikali inatuunga mkono na inasaidiana na sisi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.